Fuse Technology 101, DJ Sma, hapa hapa SNS. Tech Updates. Kuna magari ambayo ni status symbol, ni magari ya kuonesha hadhi. Rolls Royce wako juu kabisa katika list hiyo. Sasa wamekuja na gari yao ya umeme. Na hapa naomba uelewe kitu kimoja. Walivyotangaza tu, sio kuzindua, walivyotangaza kwamba tuna mpango wa kuzindua gari yetu ya umeme, zaidi ya watu 300 walieka pre-orders kabla hata ya kuiona ile gari. Na hapa ndo unajua nguvu ya brand. Na kusema kweli, baada ya kuiona ile gari they were very pleased, walifurahi sana kwa sababu ni bonge moja ya gari. Inaona muonekano mzuri hata kuliko Rolls Royce za kawaida. Pre-orders 300 kwa bei gani? Base model, bei ya chini kabisa for base model ni dola 313,000. Umeme kwa maana kwamba inatakiwa ina range. Range yake inaenda maili 300. Maili 300 ni sawasawa na kilomita 514. Sasa 514 unaweza ukaenda Morogoro ukarudi, au unaweza ukatoka hapa ukaenda mpaka Tanga ukaenda kuichajia kule. So ni range ambayo ni nzuri sana. Kuna kitu anaita horsepower au unaweza ukatumia CC, ila pia kuna kitu kinaitwa torque. Torque ni kwamba gari inachanganya haraka kiasi gani. Sasa hii gari inatoka 0 to 60 ndani ya sekunde 4.4. Na hizo 60 sio kilometers, ni mile. Unapokuja 60 miles, mara nyingi sana wanapenda wana Fuse kidogo muwe mnachangamsha akili. Naomba nikuachieni maili 60 ukiconvert kwa kilometers unapata kilomita ngapi? Sasa ili uelewe umuhimu wa torque, mara nyingi sana waendesha magari especially ukiwa kwenye mataa, utakuta kwamba either imewaka taa nyekundu, imewaka kijani upande wa pili, unakuta mtu anajua kwamba gari yake anaweza akawai kabla magari mengine hajachanganya. Au utakuta imewaka taa ya kijani alafu kuna bodaboda huwa wana tabia ya kuvuka kwa sababu bodaboda inachanganya haraka. Babu ukijitusu, huyu jamaa akiwa hapa mbele anakubutua kwa sababu inachanganya haraka kushinda hata hizi bodaboda zetu na kushinda magari mengine mengi. So usije ukajitusu, na mara kadhaa ishawahi kutokea watu wanabutuliwa kwa sababu gari iliyo mbele ina torque kubwa, kwa hiyo ina uwezo wa kuchanganya haraka. By the time yule katoka anakuwa ashabutuliwa na huyu mwenye gari ya torque kubwa. So torque, kuna siku za mbele tutakuja kuongelea torque, tutakuja kuongelea CC na tutakuja kuongelea horsepower. Spectre pia ni jina ambalo ni maarufu sana kwa wapenzi wa movie, especially wa movie za James Bond. Kwa hiyo Spectre ndo jina la Rolls Royce. Kwa kweli lina bonge moja ya muonekano. Yaani ukiangalia linataka kufanana na Phantom, lakini it's much more refined, yani kwamba imepigwa, yani kitu ambacho kimepigwa msasa wa ziada, yani kimepigwa mafuta mafuta, yani it's better looking. Na ndio maana hata wale watu waliofanya pre-orders walifurahi kwa sababu waliamini kwamba Rolls Royce hawatowadondosha au hawatowaangusha, na kweli Rolls Royce hawajawaangusha. Na waacha na swali la kizushi. Je, kuna mbabe ambaye anaweza akaishusha hapa Bongo? Base model ni 413,000 USD. Kwa hiyo the more customized it is, na bei inapanda juu. Fuse Technology 101, DJ Sma 255 Technology 101, Fuse hapa hapa SNS.